Na wakati nini yenye iko naendelea juu uelewe, paske kuko watu wengine wenyewe habaelewe vitu. Kila siku tuko nabambia kama ukiendelea kuwa nasikiliza uongo tu unarisiki ya kuanguka mshimu na ukweli inakuwa kutokea na utakuwa ulisha anguka mshimu bila kujua. Unajua mambo yenye naendelea ndani ya nchi yetu, kubatu benyewe bamesikiliza uongo sana, leo bamejikuta bako kule kuma M23, banajikuta banakuwa na makesi ya mauaji ya bakongole, abajui tena batafanya nini. Nawaza tulisema habari ya Kikaya bin Karubi, kama kuko mtu mwenye alitafuta video ya Kikaya bin Karubi kasikia binye iko nasema, anaanza kukorogana, mtu anaanza kumwakize shefu wake bila kujua, donc utakomprendre kama mtu mwenye anachanganikiwa au mtu mwenye na mawazo mingi, kuna depression, unakuwa uko naongea, kumbe ulishaacha bioko naongea, ulishaanza kusema bongo au kujichongea wewe peke. Basi Kikaya bin Karubi iko naanza kusema kama oh, Kabila il a détruit. Journaliste anaambia il a détruit, il a construit. Il a construit, il a construit. Unaona kama unasentir que ndani ya mutu muko problème, unasentir que ndani ya mutu muko regret mwa fulani yenyewe mutu anashindwa kama aseme nini, njo unamuona oh, ile depression donc ndani ya roho yake munayala maneno mingi, anaanza kuvurugana, yenye iko nasema habisikilike tena, ndio problème ile. Sasa kitu kia kwanza tunataka kusema, nawaza kila mtu ashaona video Trump kule kumkutano yabo kama ya sijue kama G7 ya NATO, mkutano yabo ya OTAN, anaconfirme kama accord itakuwa signé le 27 juin 2025. Sijue, hatuyajua, tunachunga kesho tuone. Ngungu bandugu benye biko Ngungu banalilia gouvernement sana. Nawaza munaona video iko na circuler hii video, batu banatumika kazi inakuwa sawa vile butumwa, donc kazi inakuwa sawa vile butumwa, bako na babebesha mabima majiwe, kama ni bimabriki, kama ni vitu gani, batu bote banakuwa sawa batumwa. Munaona donc aioneshe mzuri, batu banakuwa sawa batumwa, bako na aioneshe mzuri, donc bana babebesha mabriki groupe kabambi ya batu bana babebesha sijue bimajiwe vya patapata hivi vyenyewe banashindwa kama bafanye nini, njo biko na lilia gouvernement. Sasa kitu kenye tulipenda kusema leo, kitu kenye nilipenda nifaire batu comprendre kufatana na gisi sie tuko nasoma habari ya hii accord, paske batu bamingi bako najiuliza kama hamuone kama hii accord tunaenda kupana kama sijue kama ni minerai ya Kongo ku Rwanda, vile vile tu batu balikuwa biko na wazia. Bon, mi naona haiko vile, mi de ma part naona kama haiko vile, sijue kama wewe unaona, pengine wewe vile njo unaona, lakini mi naona haiko vile. Mambo iko hivi, accord hii yenyewe batu biko na icritiquer sana selon mie, kufatana na baanalyste politique benye biko na analyser hii habari ya accord entre Rwanda na Congo, paske batu banaanza kusema oh, njo vile munaona kama nani Rwanda vraiment tunaona gisi bitu biko batenda beba minerai yetu. Kwanza objectif haikukuwa juu ya kubeba minerai, paske bamingi bako nasema tu kama hivi bitu biko tukufaveur ya Barwande, njo watu bamingi bako nasema. Mimi nataka kusoma kidogo, nataka kufungula batu masikio kidogo kufatana na hii bitu gisi biko naenda, sione kama ni kufaveur ya Barwande, mi nawaza ni kufaveur yetu sie. Acha nisome, niseme vitu tatu vyenye mi najua vyenye nimeviona na nimevisoma kwa ile papier vyenyewe Kongo na Rwanda bamekubaliana kule Amerika. Unajua selon ba analyste politique balikuwa nasema hivi, banasema kama objectif yenyewe Rwanda ilikuwa nafanya hii vita haikukuwa tu minerai sagisi batu biko nawaza tu kama Rwanda iko tu pale juu ya kupiller minerai. Hapana, objectif kwanza ilikuwa ni Rwanda kukamata partie ya Congo. Tena banasema kama Hawa batu balikuwa biko natafuta bapate partie ya nini ya inchi, soit Tanzania wala Congo ama fasi yoyote ile, hata Burundi. Manake objectif ya President Kagame kufatana na ba analyste politique benye biko nasema Flash TV, pia ambassadeur wa Rwanda, ancien ambassadeur wa Rwanda, huyu bwana amebisema bile vitu tena, anasema objectif ya Kagame, mission ya Kagame ilikuwa ni kukamata partie ya nchi moya baifanye ikuwe yabo, na njo maana wakati Etats-Unis iliona bruit yenye bakongole balishafanya kufatana na makesi pia ya mauaji inakuwa mingi depuis kama 31 na sasa, bakaona kama hivi bitu c'est trop, ka c'est trop c'est mauvais, njo Trump akakuwa kuingilia kati. Acha nibambie kitu kya kwanza kenyewe kiko kwa avantage yetu, kwa kuwa Etats-Unis d'Amérique ilikuwa na yua hii kope. Kitu ya kwanza ikakuwa respect ya intégrité territoriale kwa hii accord yenyewe, na waza hata ile accord de principe mulisikiaka hii kitu respect ya intégrité territoriale inasema ni tena, bakaitika na balisinyaka ile accord de principe. Batu benye balikuwa biko na ambition ya kukata nchi bapate partie moya ya nchi baliitikaka. Donc hii kitu ya kusema tena bataenvie bakate kipande ya nchi, na waza mnakumbuka madiscours ya ye President Kagame alikuwa anasemaka ni balikataka nchi mubaya, benye balikutukoloniziaka, benye balifaka découpage ya Afrique, balikataka nchi mubaya. Hii Nord Kivu na Sud Kivu ilikuwa ya Rwanda. C'est pourquoi munaona watu benye wanasema Kinyarwanda bako ba mingi kule ni juu ilikuwa Rwanda. Mimi nawaza kila mtu mkongomani mwenyewe anasikilizaka information alishakaisikia hii juu video zake ziko YouTube. Ukiomba hata YouTube hii habari utaiona, sio ya kufichika. Ile ni ya kwanza. Sasa Etats-Unis, kwa kuwa mnajua kama Etats-Unis bonjo benyewe tuseme bale ba multinationale bonjo banatiaka pesa yabo kupatia watu fulani, mwende si tunahitaji vitu fulani, mwende si tunahitaji vitu fulani. Kwa kuwa Etats-Unis iliona kama hii kitu inakuwa mubaya, bo peke bakapenda kuchanger, bakaona sema hapana, hii kitu tunaenda kuistopper. Njo ya kwanza kwa hii accord ikakuwa respect ya intégrité territoriale, maana yake kila nchi itaheshimia mpaka ya nchi yake. Habari ya Trump wala Etats-Unis kusimamisha vita haiko Kongo tu, nawaza munasikia Kosovo pia iko mwa hii affaire na manchi zingine. Saa gisi Trump alisema, anasema anataka bamupatie prix Nobel kwa kuwa anasimamisha vita, donc anastopper vita, anamaliza vita. Ye mwenyewe kona jitapa, kila mtu konaona kila siku iko na jitapa se namaliza vita ya Rwanda na Congo, nahitaji prix Nobel, namaliza vita ya Kosovo, nahitaji prix Nobel, namaliza vita sijui kama ya wapi tena huku kwa Europe de l'Est, nahitaji prix Nobel. Hapa jana ilikuwa nawaza nile Kenze alikuwa nasema kule ku mikutano ya bwana NATO, akaisema tena kama c'est confirmé batasigner accord, hii vita inaenda kufa nini, inaenda kuisha juu sie ba Amerika pia tuingie Congo tufanye tuseme business. Donc mambo ya vita inaisha, tunaenda kufanya business. Ile ni kitu kia kwanza kwa hii accord. Mimi nawaza kama wanasema respect intégrité territoriale, kila mkongomani anaelewa kama habari ya kunini ya kukata nchi haitakuwa tena, paske nawaza mnakumbuka M23 ya kwanza, CNDP, we mwingine njo nani Mutebuzi kisa aliua watu Bukavu na ingine marébellion ya mingi. Hii habari yote mko naona ma ADF NALU ma Codeco huku Ituri, yote objectif ilikuwa ni kukata hii nchi, donc kuonesha kama haba batu biko menacés bo ive million de Congolais inakufa ndani ya Congo. Banyarwanda habaconsidérer, Banyarwanda wanaconsidérer kama kukakufa mutusi moya, bo banaenda kule ku droit de l'homme ya UN, banasema sema kuna kufa batusi 5000 au 3000. Donc kuonesha kama njo cause yenyewe biko natafuta ya kukata kipande ya nchi. Nawaza kila mtu anaelewa. Ile ni ya kwanza, lakini naomba mbele tuendelee, jiabonner, usubscribe kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii chaîne, subscribe, comment, share hii video, comment nijua hapo unanifuatia. Kitu kia pili ni hiki, Twende ku sujet yetu. Kitu kya pili iko promotion ya économie régionale. Unajua kila siku nasemaka kama bitu vyenye biko napita, donc politique na hivi yetu nasikiaka ku média ni vitu mbili. C'est pourquoi sie ba Congolais au sie ba civil ama baraia ya chini, wakati tunaonaka tu hivi vya kuma média, donc hatukwake na comprendre vitu gani viko naendelea. Hii kitu ya pili yenyewe banaita promotion kama promotion de l'économie générale, njo hii yenye Tshisekedi munaona alifanyaka akenda kwa Kagame. Hii wakati balikuwa biko na relation ya mzuri, donc nani Tshisekedi alikuwa natafuta njia ya na relation mzuri na bajirani, akenda mwambie bwana, sie tuko na minerais yote nyinyi Banyarwanda munataka. Kwa hiyo sasa sie kenye tunataka ni pesa, kwa kuwa sie tuko na minerais, maana biashara ya Kongo. Kitu kenye wewe utafanya weye Rwanda, kama utapata bapartenaires, pata bapartenaires, mutununulie minerais, tutawapatia kwa bei ya mzuri, comme ça biashara ikuwe gagnant gagnant, nyie muganye na sie Kongo tuganye. Hakuna mwenye anasababu kilomba mavideo balisinyaka maaccords ya Sakima, bakabapa Sakima comme ça bakuwe pia na raffiner or kule, pesa ziingie Kongo na avantage pia ibakie Rwanda, benye batanunua minerais tuseme vile benye batanunua plutôt babebe minerais baende nayo comme ça hizi nchi mbili benye biashara bafaidike, na wewe mwenyewe ulinégocier njo Rwanda ufaidike, na mwenyewe alinunua naye abebe afaidike. Lakini ile habari Rwanda ilikatalaka. Président Kagame alikia kukatala, akaonesha kama Kivu ni yake na yeye atabeba tu minerais kwa kinguvu, vya kununua yeye hapende, atabeba minerais ya Rubaya kwa kinguvu paske njo yenye karibu na ile ya Somikivu yenye kule kote ya nini ya Nyanzale, bataibeba kwa kinguvu paske Kivu ni yake. Kivu ni yake munjia gani? Njo ile njia yenye tunakwambia kama Kivu ni yake, kwa kuwa anasema wenyewe balikataka donc balifaka découpage ya Afrique balifanyaka mubaya paske nord na Sud Kivu ilikuwaka yabo, njo maana batu banaongea Kinyarwanda banakuwaka bamingi mwa ile maeneo ni juu ilikuwaka yabo. Sasa akaona ya kusema aanze kununua minerais mu inchi yake, mu partie yabo, mubulongo yabo ni nguvu, njo akaona vita tu ianze, vita iendelee, paske objectif ilikuwa ni yabo, manake avant Président Kagame azeeke wala akufe, bakuwe balisha nyang'anya partie moya ya nchi fulani ya bajirani yoyote. Kama bakishindwa Kongo, balikuwa napenda bafanye vita hata Burundi, bakuwe bananyang'anya hata partie moya yenyewe itakuwa yabo. Njo ilikuwa objectif, na hii kitu iko même muma documents mbalimbali, iko même mugugu, ni planification yenyewe ilikuwaka planifiée depuis zamani, iko mumabitabu mbalimbali. Tumesikia pia kukinywa ya ambassadeur, ancien ambassadeur wa Rwanda iko nasema, donc ni kitu kenye kiko kenyewe balikuwa naomba bifanyike, bipande bishuke, lazima hii kitu ifanyike, bakuwe balisha kamata partie moya ya nchi yenye bataannexer, paske même huyu ambassadeur wa Rwanda, même ancien chef d'état major général wa Rwanda Kayumba Nyamwasa, mkilomba video zake mtazione, kunasema hii bitu, anasema kama objectif ilikuwa ni kupata partie moya ya nchi, paske Rwanda kuko problème ya démographie, batu biko nazidi kuongezeka, wanazalana sawa kuku, lakini nchi inakuwa kidogo, siku zinakuya batakosa nafasi ya kulima sababu batu banakuwa mingi. Mwa hii kitu ya pili hii kulikuwaka problème ya ku exploiter pétrole yenyewe iko, sijui kama ni mu lac Albert kama wapi, ndio mu parc ya Virunga, kila mtu anajua kama pétrole ziko mingi pale. Mulikuwa affaire ya ku exploiter gaz, na waza hapa nyuma nyuma Rwanda njo tuseme France njo ilikuwa kipingamizi. France ilikuwa inakatala kabisa, nalala chini, haitaki affaire ya tena. Banasema kama Congo haina droit ya kuexploiter ni pétrole yake ni gaz yake. Mulishaka biona? We njo mwenye nchi, mais hauna droit ya kuexploiter mali yako wewe peke ya nchi. Asema oh, itakuwa kuchafua environnement, oh, itakuwa mbone. Sasa Nigeria bako na exploiter pétrole yabo miaka yote, hawachafua environnement. Eske environnement ya nchi mzima, kama 2 millions, kama 2 millions, kama 4 millions de kilomètres combien itakuwa inachafuka? Si mimi nawaza eneo yenye environnement inachafuka ni ile ile eneo, ni question tu ya pesa zikikuwa banatafuta kwenye bata amisha batu banatoka ile maeneo comme ça ma nini banajenga, banainstaller ma appareil pale, inaanza kufanya kazi ya kuexploiter pétrole. Biko nasema kama oh, Congo haina droit ya kuexploiter gaz, lakini Rwanda inaexploitaga gaz. Donc munaona kama ba étranger njo déjà balikuwa na monopole kwanza na kutuzibia sie wenyewe tusifanye kazi. Unasikia bakakatala kabisa. Donc benye biko na droit sasa ya kuexploiter gaz ni Barwandais kulake Kivu yetu, bo njo biko na droit ya ku exploiter gaz na bana exploiter yaka. Sie batu ya Goma tunajua, kila mtu mwenye ko Goma anajua, hata Bukavu pia banajua. Unaona kama ni hatari, lakini sasa kwa hii numéro 2 États-Unis, hivi vitu vinarudia. États-Unis inasema bitakuwa donc inaomba kuelewana, exploitation ya hivi vitu vyote ikuwe comme ça, itakuwa affaire ya gagnant gagnant. Exploitation hii Lac Kivu tunaichangia na Rwanda, partie moya kidogo ni ya Rwanda na partie ingine ni ya Congo. Comme ça kama batu banaanza kuexploiter, sie bote itakuwa gagnant gagnant, parce que bo bataexploiter, banauzisha yabo, inawasaidia na sie tunaexploiter inasaidia, parce que nchi mingi zinataka énergie na gaz ni énergie, nchi mingi zinatumikisha gaz. Hii ni kitu ya pili. Sasa mi nauliza, jusque là hamuyaona kama accord hii iko na avantage ya mingi kwetu? Hamuyaiona? Sijue kwa nini batu biko nasema kama oh, minerais yetu batawapatia minerais, habatawapatia kubure banduku, minerais habatawapatia kubure paske muna hapa tena video ingine tunasema, tulisema minerais nani Rwanda ilisemaka nabo biko na minerais ya mingi, balimwambiaka Boulos bako na minerais ya mingi. Basi Boulos akasema okay, muko na minerais ya mingi, sasa hivi hatutainunua. Kitu kya kwanza tunaenda États-Unis kusigner accord, ni après accord sie ba Américain tutanunua minerais ya nchi yote mbili, na ya Congo na yenu nyie Rwanda, paske munasema muko na minerais, tutainunua. Sasa kitu kya kwanza ni accord ikuwe signé, amani ingie, paske hatuwezi kufanya biashara mwa hii vita, itakuwa ni kupoteza. Kumbe tukishasigner accord, tutaenda sasa mwa ile habari tufanye nini? Tununue sasa minerais. Sasa kitu kenye kimekuwa compliqué kwabo ni hii minerais, parce que bo banaonesha bako na minerais mingi, bako na oro, bako na nini. Wakati ile kimya itaingia, vita itakuwa imeisha, bataka biko nanunua minerais Kongo. Wakati sasa batalomba Rwanda, mutupati sasa minerais, mutupatie maoro yenye muko nayo, mutupatie sasa ma coltan, macassitérite, malopiumu, hii aina yote ya minerais yenye iko Kongo. Sasa ile minerais bataitosha munjia gani? Njo kitu yenye biko najiuliza, yenye ilikuwa nafanya baanze kutafuta njia yenyewe itabloquer basiende kusigner ya accord, batafute njia ingine ya kutokea. Balikuwa pia napenda kureporter vitu vikue sijui kama wakati gani, ifo kuwaza kisi vitu vitakuwa. Unaona kama hii affaire ni affaire ya nguvu, tusione sasa kisi tuko nasikia si population tunasemaka tu, ukiona kitu unaona vitu viko hivyo. Unaona wakati bajoueur bako nacheza kabumbu, nyie benye muko inje, wakati muko naiona hata ku télévision au uko tu pale kunini, wakati unaona Messi au Ronaldo anarater penalty, unasemaka sana, "Ah, ona bumbafu nini," unatomboka tomboka, lakini benye biko ndani ya terrain njo wanajua réalité. Wakati mtu anarater but mnamtukana tu, lakini nyie benye muko nje hamujue. Bakikutia pale pengine hautagusa hata kabumbu, njo gisi bitu biko.
Sasa politique, kila siku tunasemaka politique ni siri yenye habawezi kuambia population. Ili yenyewe anaambiaka population ku media haiko njo réalité ya politique, njo ile. Donc ni hatari. Kitu kia tatu, soutien ya MONUSCO. Banasema hivi, batasoutenir MONUSCO na ma ONG ya ba humanitaire. Hii ONG za ba humanitaire itasaidia kurudisha baréfugiés bale bote benye banataka kurudia muinchi yabo barudie. Baréfugiés ya Rwanda benye biko Congo lazima barudie Rwanda, na baréfugiés ya Rwanda, tuseme baréfugiés ya Rwanda benye biko Congo lazima barudie Rwanda, na baréfugiés ya Congo benye biko sijue mainchi ingine yoyote ile batarudia Congo. Kurudia Congo wala kurudia Rwanda sio kwa kinguvu. Sasa tuliona hapa nyuma nyuma balikamata kamata batu bakawaingiza mu mabisi, asema oh ni baréfugiés, bakabarudisha kwa kinguvu. Leo hii droit de l'homme inaanza lalamika kusema sema oh kubale batu benye balirudisha kule Rwanda kuko na bakongomani balibabeba kwa kinguvu, benye habayue vya Rwanda, habayue na Kinyarwanda, habayue lugha ya kule, lakini balikamata tu batu kwa kinguvu na bakababeba, parce que M23 iko pale, iko tunachagua kukamata kamata tu batu mwingine ale munaenda na kuchoma mara moya ma carte d'électeur. Hii sasa imekuwa shida ku droit de l'homme, banasema kama hii kitu balifanya haiko right, donc tuseme haiko sheria, hauwezi beba mtu kwa kinguvu. Lakini hii kitu ya tatu ni vile ma ONG humanitaire itasaidia, donc inaomba Rwanda na Congo isaidie ma ONG humanitaire irudishe baréfugiés bote, baréfugiés ya Rwanda. Kama kuko baréfugiés ya Rwanda Congo, barudie Rwanda, na kuko kama kuko baréfugiés ya Congo Rwanda na mainchi zingine batarudia Congo. Sasa angalia kitu kenye batu biko najiuliza, batu banasema hivi, huyu kama ni vile basi ni hatari juu Kagame atatutumia Barwande, Kagame atatutumia Barwande juu vraiment yeye ni mtu mwenye haitikake, vraiment atatutumia Barwande. Ndugu yangu, kuwa posé, unafikiria Barwande ndani ya Kongo tu njo itakuwa mara kwanza kuishi? Kitu kilikuwa kiunaua Kongo ni juu kulikuwa hakuna justice, hakuna armée. Armée ilikuwa ishakufa juu bale Barwande walikuwa baisha ndani ya armée, na régime ya zamani hiyo njo yenye iliua l'État yote, iliua Kongo iketia chini. Lakini nchi yenyewe itakuwa déjà ilishakuwa na l'État, nchi yenyewe itakuwa déjà iko na justice. Ndugu yangu, bale Barwande, hata Rwanda yote ikipenda iame Kongo, abata batia fasi moya, batabatia huyu wanamuweka huku, huyu wanamuweka huku, huyu wanamuweka huku, akuta wote ile masystème ya tubikundi vikundi, makanisa yabo bo peke baendake kufanya maréunion, kutia mabunduki makanisa bila habitakuwa, paske hii habari itakuwa imeisha kabisa, hakutakuwa kitu kitakuwa, bataishi tu sawa batu bengine bote, na mwenye atafanya kosa ataenda tu prison. Ile haina shida. Kitu kenye sie tulikuwa napigania ni basikate inchi, bo peke balisha itika, balisha signer respect intégrité territoriale. Maana yake ile mupango wenye balikuwa nao, ile mupango ya kukata inchi asi bapate partie moja ya inchi selon ma planification ya hii kama Hima ime tuseme Hima Tutsi yenye banasemaka inaisha Mkongo, kama bataifanyia kule Matanzania au bataifanyia kama Burundi au bataifanyia sijui kule Uganda bandugu yabo, maana yake. Lakini sasa itakuwa haitakuwa tena paske Congo bientôt itakuwa na armée ya nguvu. Mimi nawaza munakumbuka Tshisekedi aliingiaka tuko mu embargo, hawezi nunua hata Kalashnikov, lakini alipiganisha alipiganisha, lakini leo nikakuonesha malo ya vitu vyenye viko na kuya ni ajabu. Nikikuonesha formation za mabikundi vya majeshi yenye iko nakuwa formé, banaanza kumaliza maformation ba patriote, ni ajabu. Donc ni bitu binaenda kuchanger kabisa, bitu binaenda kuchanger kabisa, parce que armée inaenda kubakia bila ba infiltrés ndani. Hii système hii ya corruption ya kupitapita inaenda isha, parce que États-Unis inasema italutter contre corruption, parce que bakongole pia balishaelewa, bakongole balishaelewa.
Balishaelewa kama hakuna kitu yenye inashinda nchi. Ile kope inaenda isha, ndugu yangu. Unajua kuna kuwaka kitu kinakuwaka kila kitu kenye mwanzo kinakuwaka toujours na mwisho. Unaona? Kila kitu kenye mwanzo kinakuwaka pia na mwisho. Kitu ya ine, accord sasa itakuwa signé le 27 juin 2025. Sawa gisi Trump nisema kumwanzo, Trump alisha confirmer, atuyue pengine kutokee bitu ingine yenyewe itatokea, lakini kwa ukweli tunaamini kwamba accord itakuwa signé kesho le 27, njo tunawaza paske kufatana na information banasema kama ba ministre ya affaires étrangères ya nchi yote mbili bako déjà présent États-Unis d'Amérique na accord itakuwa signé, njo kisi banasema. Kitu kingine ya tano, banasema kama accord ya Nairobi na accord ya Luanda Angola yenyewe M23 ilikuwa nakatala conditions za Congo. États-Unis d'Amérique banasema batairudilia na batu batairespecte bile vitu yenye Congo ilikuwa nasema. Accord ya Luanda na accord ya Nairobi, nawaza mnakumbuka kama vitu vilikuwa compliqué parce que conditions zenyewe nani Congo ilikuwa na pose M23 habakukuwaka napenda. Sasa États-Unis d'Amérique inasema hii accord lazima bairudie na ikuwe respecté, accord ya Luanda na accord ya Nairobi. Sasa mi najiuliza mpaka pale hauyaelewa kitu juu ma question iko tu ni ile ile, question ni ile ile tu njo kunakuwa najiuliza mpaka pale hauyaelewa kitu kama hii accord ikikuwa signé kesho ni juu ya avantage ya Congo. Affaire ya kukata inchi, affaire ya kubeba partie ya inchi ya Congo inaenda kuisha. Affaire ya kubeba partie ya nchi inaenda kuisha, na ile njo yenyewe ilikuwa shida sana kwetu. Naweza mnakumbuka hapa sasa gisi Barwande bamekuwa na tuzarao edaere bamekuwa bako naanza kusema kama mungoe mwe wapumbafu, Kinyarwanda inaenda kuwa kama 5e langue, kama 6e langue ya Congo. Aupende kusema Kinyarwanda, tunakupiga fimbo, tunakupiga fimbo, tunakuuliza amakuru kama hamakuru, kama haujui amakuru tunakupiga fimbo. Hamuyawahi kusikia ile kiburi yote ni juu Barwande baliona biko na soutien. Na mkiangalia mwaba Banyamulenge benye biko ndani ya Congo, Banyarwanda bamingi bamebainfiltrer, bamekuwa tunatoka kule kwa kuwa banaongea lugha moja, bote ni Batusi, bamekuwa tunaingia wakati yoyote na kuanza kufanya madégâts ya mingi sana kujina ya aba Banyamulenge. Na ndio maana muliona ule député wabo, tulisema kwa video ya jana, ule député wabo amekuwa yuko nasema hii kitu kama bwana, tumekuwa victime ya Rwanda parce que Rwanda iko nafanya madégâts yake ndani ya Congo kujina yetu, bako naingia banafanya pillage kujina ya Banyamulenge, hatukubaita parce que biko natumikisha jina ya Batusi ya Congo, lakini sie hatukubaita. Baache kufanya mambo ya mubaya ndani ya Congo mujina ya Batusi benye biko ndani ya Congo. Njo vile ule député Enoke bis, kama Enoke Sabimeza alisema, nawaza munaona video zake, msitafute ku RTNC hata YouTube mutazipata. Mimi nawaza kila mtu amekuwa ameelewa hii kitu. Accord yenye itakuwa signé, kama ikikuwa signé, naamini États-Unis kuna kwa kufanya biashara ndani ya Congo. Bazungu bako honnête, habiko sawa sie ba Africain benyewe bana korompera mtu hata na kadi dolari anaenda kusema matope. Accord hii iko juu ya avantage ya Congo. Hii accord haiko juu ya avantage ya Rwanda. Hakuna avantage wala hakuna mali yenye itakuwa kunatoka Congo yenye itaenda ku Rwanda. Njo kisi bitu biko. Hakuna hata punja ya mali ya Congo yenye itakuwa iko natoka Congo kwenda ku Rwanda. Ile système au kope yenye balikuwa nawaza kama banataka hata Congo.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati